Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikufahamishe yale ambayo yamefika katika meza yetu ya habari, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Naomba tu ukaweze kunifuatilia, maana hii kanda naileta chini ya dakika 10. Nifuatilie tu nikufahamishe, kisha baadaye nitakuwa nachanganua. Without wasting your time, tuende katika uchanganuzi wa siku ya leo. Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga siku ya leo ni siku ya Jumatano aliweza kuandaa mkutano yeye mwenyewe na wana ODM ama wanachama katika chama cha ODM. Mkutano huo ni ODM Central Committee kuzungumzia masuala mbalimbali, maandalizi ya uchaguzi katika chama na mengine mengi. Lakini aliweza kuonekana kumgeuka Rais William Ruto na kumsaliti pakubwa. Ni kipi hiki ambacho walizungumza siku ya leo? Kuna kanda naweka hewani ili tusikize, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Kabla niweke hiyo kanda, nashukuru. Naomba tu ukaweze kutupea a like unapoendelea kutazama hii kanda. Naomba tu kwa unyenyekevu utupe a like katika kanda hii, na ikiwa wewe ni mgeni ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe, na kuomba tu ukaweze kusubscribe na kusambaza hii kanda kwa group moja ama mbili katika mtandao wa WhatsApp. Asante kwa kutii ombi langu, barikiwa. Karibu ili tuendelee zaidi. Tusikize vile Raila Odinga alizungumza kidogo, kisha baadaye akamkabidhi nafasi Edwin Sifuna ambaye ni katibu mkuu wa chama cha ODM kusoma yale ambayo waliamua siku ya leo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua.
We have had a meeting of the Central Committee of the Orange Democratic Movement this morning to review issues with regard to preparation for the forthcoming party elections. We've also reviewed political situation in the country generally and some of allegations or accusations that have come against the party. Central Committee has made resolutions which are going to be read to you now by the Secretary General.
Thank you, Your Excellency, Party Leader. Being together in government or being in the opposition. As we speak today, this is the top organ of ODM. ODM is not in government, and I don't know how many times we have to answer a question. ODM is not in government. ODM is a distinct, independent political party from the ruling Kenya Kwanza coalition. So,
Umesikiza vile Edwin Sifuna amemaliza akisema ya kwamba ODM is not in the government. Yaani ni usaliti mkubwa, kwa sababu tuliona Raila Odinga akitia sahihi ya mkataba kati yake na kiongozi wa taifa la Kenya Rais William Ruto, lakini sasa wamegeuka na kusema hawapo kwa serikali. Ni usaliti ambao unaonekana katika chama cha ODM, lakini sisi tunataka tuchanganue moja kwa moja matamshi haya yanamaanisha nini? Kwa nini chama cha ODM kinaendelea kusisitiza na kusema ya kwamba hawapo katika serikali ya Rais William Ruto? Number one, to continue gaining from opposition side. Yaani wanataka kuonekana wako katika mrengo wa upinzani ili kuendelea kunufaika kutoka mrengo wa upinzani. Ikumbukwe kwamba sasa hivi katika masuala ya uundwaji wa tume ya IEBC, ODM ama mrengo wa upinzani, Raila Odinga alikuwa anaongoza Azimio la Umoja. Sasa waliweza kupendekeza nani atawakilisha mrengo wa upinzani haswa katika uundwaji wa tume ya IEBC. Mtu akapendekezwa. Na sasa baada ya Raila Odinga kuenda kwa serikali, niliona Kalonzo Musyoka wakisema ya kwamba hatutakubali mwenyekiti ambaye atachaguliwa katika tume ya IEBC kwa sababu sisi hatujawakilishwa vilivyo katika mrengo wa upinzani kama Azimio, kwa sababu Raila Odinga aliweza kuruka akaenda kwa serikali. Sasa haiwezekani Raila Odinga yule ambaye aliweza kupendekeza wakishirikiana na upande wa serikali, haitakuwa na uwazi ama yule ambaye atateuliwa kuwa mwenyekiti katika tume ya IEBC na makamishena, yani shughuli hiyo haitakuwa na uwazi kwa sababu hawana yule ambaye anawakilisha mrengo wa upinzani, kwa sababu Raila Odinga aliweza kuruka.
Kwa hivyo wanaona kwamba ama ODM inataka kuendelea kunufaika kupitia mrengo wa upinzani. Number 2, representation in both parliaments, National Assembly and the Senate. Tuko na viti mbalimbali, minority positions, okay, ziko kule ambazo zimeshikiliwa na chama cha ODM. Sasa wanaendelea kusisitiza na kusema kwamba wako katika mrengo wa upinzani ili kuendelea kunufaika zaidi. Ndio maana wanasema ya kwamba hawapo katika serikali. Number 2, vile inaonekana wanataka kujiondoa kwa makosa ambayo yataonekana katika serikali ikiwa itafeli kufanya maendeleo ama kufanya marekebisho katika taifa letu la Kenya, kwa sababu itafika wakati watasema ya kwamba sisi tuliweza kusisitiza na kusema ya kwamba hatukuwa kwa serikali. Vile hiyo serikali imefeli kufanya maendeleo, imefeli maybe kwa shughuli fulani, wao watakuwa wamejiondoa. Ndio maana wanaendelea kusema ya kwamba wao hawapo kwa serikali. Nadhani masuala haya ndiyo yanachangia ODM kuendelea kusisitiza na kusema ya kwamba hawapo kwa serikali, kwa sababu hawataki kuwekewa makosa ambayo hawaelewi na kuendelea kunufaika wakitumia mrengo wa upinzani. Niliona Kalonzo Musyoka akimwambia ya kwamba Raila Odinga, kama unaenda kwa serikali, enda salama salimini na sisi tuache tukishughulika na Eugene Wamalwa na wengine akina Martha Karua, kwa sababu hao ni miongoni mwa wale ambao waliweza kuunda mrengo wa upinzani ama mrengo wa Azimio la Umoja wa Kenya kabla ya uchaguzi uliopita wa mwaka 2022. Lakini vile kunaonekana ODM inakulia both sides wakiwa kwa serikali, maana tumeona mawaziri kutoka chama cha ODM wakiwa katika mrengo wa upinzani wanawakilisha katika bunge la seneti, bunge la kitaifa, haswa kwa viti zile ambazo zinashikiliwa na upande ama mrengo ulio na wabunge wachache. But ikifika 2027 haya yote yataenda kujulikana wazi wako wapi. Lakini kwa kusema ukweli, vile mimi naona kwa mtazamo wangu, Raila Odinga yuko kwa serikali. What do you think? Tutuandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa na kuangalia kwa kina haswa chama cha ODM vile kinaendelea kusisitiza na kusema ya kwamba hawapo kwa serikali, lakini ni kwa kusema hivyo kujinufaisha wakitumia mrengo wa upinzani na wasije wakalaumiwa ikiwa makosa yatapatikana upande ule mwingine. Ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kitufe hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sambazia wengine katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana, shukuru wapenzi watazamaji. Kama hauja subscribe fanya hivyo. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye, na usisahau kutupea a like. Be blessed. Kwa heri.